Mimi niliwaeleza ya kwamba Kenya ile ingine watu wanafanya biashara kwa stock exchange, na niliwaambia kuna tofauti mkubwa kati ya stock exchange na stock theft, si ndio? Niliwaambia hii stock theft ni ya ujinga, ya kuletea sisi maafa, ya kuletea sisi umaskini, ya kuletea sisi hasara. Mimi nafurahi sasa sehemu hii mambo ya stock theft imeisha. Mimi sasa nawaambia hii Januari tunauza hisa ya kampuni ya Kenya Pipeline. Kujeni sasa mnunue shares ile stock exchange, kwa sababu mmewachana na hii stock theft. Sasa kujeni tufanye stock exchange na Wakenya wengine wote. Mko tayari? Na tumesema itauziwa kila mtu, hata mtu mdogo, hata kama uko na shilingi 200, 300, kuja nunua. Ndio saa ile tunatangaza profit, wewe uko ndani huko unachukua yako, unaenda unaendesha maisha yako. Tumeelewana? That's what we want to do. Ile kitu mimi nawauliza viongozi wa hapa na viongozi wa sehemu hii yote, jameni, nawauliza tushirikiane na tufanye kazi pamoja. Interest yetu kama viongozi isizidi interest ya wananchi ambao wametupatia nafasi ya kuwaongoza. We must, as leaders, subordinate our own interests to the interests of the people who have elected us into office. Usikubali mambo yako ya binafsi iende mpaka ikazidi maneno ya wananchi waliokupatia nafasi ya kuwaongoza. Tunataka kila mmoja wetu tushirikiane. Tunaelewana? Hii mirengo mko naye ni mzuri. Iko mrengo hii, iko mrengo ile. Si ndio? Lakini mimi nataka niwaulize. Hii mirengo mimi nataka muhamasishe, muunganishe, ndio tuwe na timu moja ya West Pokot. Si ndio? Mimi nitakubali kuwa patron ya ile team imeungana. Msigawanyike. Na chama ni UDA. Ama mnasemaje nyinyi watu ya West Pokot? Ati chama ni gani? Ati chama ni gani? Ati chama ni gani? Hebu rudia. I want to ask leaders, please, let us be progressive. Tuache siasa ya chuki na fitina na mambo ambayo inarudisha Kenya nyuma. We have a nation to think about. We want a competition of ideas. We want a competition of a manifesto and a program. We want you to have a plan. Na kama hamuna mpango, sasa sijui tutawasaidia namna gani. Sijui kama tunaelewana jameni. So mimi nawauliza wale ndugu zetu wengine wale, please. I have said, I want to repeat. Three things are going to be very important for us to move Kenya forward. Every leader must have, number one, a track record. Number two, they must have a plan. And number three, they must tell us how they are going to achieve it. Mimi niko tayari with my track record, with my agenda and a plan, and I also know where to find the money to achieve the plan I have for this country. Nyinyi kujeni na yenu. Ama namna gani? Mimi nataka niwaambie wale majamaa, there is a shortage of fools in Kenya. You cannot fool us. Hamwezi kutuambia ya kwamba, oh, Kasongo one term must go nini nini ati alafu mpate. No. Hiyo ni ukora, hiyo ni utapeli. Tafuteni wajinga ya kuuzia hiyo maneno.
Watu wa Elgeyo Marakwet hii, watu ya Kerio Valley wanataka kujua amani imewasumbua miaka yote hii wamepata, wanataka kujua itasongesha hawa mbele namna gani, watoto wao watasoma namna gani, barabara yao itajengwa namna gani, stima wataunganisha namna gani, maji watapata ya irrigation na ya kunywa namna gani. Hiyo ndio wananchi wanataka kujua, pamoja na matibabu ya watoto wao. That is the plan they want to have. Tumeelewana jameni? Bado tuko na sehemu tukielekea West Pokot pande hiyo ingine, tukielekea mpaka Turkana, tukielekea sehemu kidogo ya Samburu. I am giving you my undertaking ya kwamba by the end of this year, hiyo sehemu yote tutakuwa kwa mapenzi ya Mungu tumeweka amani, wananchi watakuwa wanaishi sawa sawa. Na vile nilisema, unajua tuko na watu ambao wamekolea na kiburi kwamba ikisemekana itafanyika, wanaenda wanafanya kinyume. Wakati tulianzisha hii maneno, kulikuwa na watu walikuwa wanatuimbia na bunduki, wanazunguka hapa na bunduki, wanazunguka hapa na bunduki, wanatuonyesha madharau. Leo wamekipata. Na mimi nataka nitangaze nikiwa hapa, kila mtu mwenye bado ako na bunduki, na wewe si polisi, na uko na bunduki kwako, my friend, please, harakisha, lete bunduki, patia kwa bishop, patia kwa polisi. Usipofanya hivyo, we are going to come for it. Tutakuja kuchukua hiyo bunduki, na tukikuja kuchukua hiyo bunduki, utakipata. Si nimesema mapema mchana? Muwafikishie habari. Na kama wanataka kujua, waulize wale walikuwa na bunduki hapa. Nyinyi mnanielewa? Ni namna hiyo. So, tafadhali waheshimiwa, nyinyi mumeniuliza hapa ya kwamba bado kuna watu wanasumbuana huko. Please, mwende muwaeleze mapema. Maneno imefika, na bunduki warudishe. Bunduki ni ya kulinda mali na maisha ya wananchi ikitumiwa na askari. Kuna watu wanajifanya ati wanachunga ng'ombe na bunduki. Hakuna ng'ombe itachungwa na bunduki. Tafuta fimbo, kata miti, chunge ng'ombe yako. Bunduki ni mali ya serikali, ni mali ya askari. Tumeelewana? Mnasema tuendelee namna hiyo? Si tunataka watoto wetu wasome, tufanye biashara, tufanye maendeleo, tuendelee na kilimo na ufugaji, Kenya isonge mbele. Hivyo ndivyo itakavyokuwa. Mimi nimefanya ukarabati, nimefanya maneno. Sasa barabara nimetafuta contractor mpya kutoka kule Parbelo mpaka Tot, niko na contractor mpya na anaendelea. Kutoka Tot sasa iteremke chini, ikuje Chesegon mpaka Kipasi River, niko na contractor mwingine. Kutoka hapo Kipasi River kwenda Lomut, kwenda Sigor, mpaka Marich Pass, niko contractor mwingine. Tumeweka bilioni 15 ya serikali kufungua hii sehemu, ili hii amani ambayo imepatikana hapa, muwe sasa na biashara, muwe na usafiri, itawasaidia kwa kilimo, kwa ufugaji, kwa biashara, ndio tuweze kuamsha uchumi wa sehemu hii. Mimi nitarudi hapa kwa sababu vile vile mimi niliwahakikishia ya kwamba sehemu ambazo ziliwachwa nyuma kwa muda mrefu, vile tunajenga barabara ya kutoka kule Isiolo mpaka Mandera, karibu kilomita 700 to open up Northern Kenya.
Pia niliwaeleza ya kwamba barabara hii ya kutoka Eldoret mpaka Nadapal tutaitengeneza. Sections zingine zimetengenezwa, kuna zingine zilibaki nyuma. Sasa mimi nataka niwaeleze hii mwaka kutoka Lesero mpaka Kitale tunaweka contractor mpya. Kutoka Kitale mpaka Morpus hapa, mimi nakuja next week, tayari contractor amepatikana. Kutoka Morpus hapo mpaka Kainuk, mimi nitakuja hapa mwezi wa 4, tumepata pesa na contractor. Na kutoka Kainuk mpaka ifike Lokichar, pia mwaka huu tutakuja na contractor. Hiyo biashara yote tumeweka shilingi bilioni 40 kwa sababu hakuna vile sehemu hii itafunguka kama hatuna njia ya usafiri. Ndio sehemu hii ifunguke, dunia hii ibadilike. Tuko na sehemu za Meru, tuko na huko Ang'ata Baragoi, tuko na sehemu zingine za Kenya ambazo bado tuko na changamoto. We are going to make sure that we stabilize this country. Vile mimi nimesema, hii Kenya tutaibadilisha kwa mambo matatu ya muhimu: infrastructure, kujenga mabarabara, kujenga airport, kujenga seaport. Jambo la pili, tutazalisha umeme ya kutosha ili tuweze kuendesha viwanda na kubadilisha uchumi wetu. Jambo la tatu, transformation ya kilimo, tuhakikisha kwamba irrigation inakuwa katikati ya kuzalisha chakula na exports ya nchi. Lakini nimesema vile vile, haya mambo matatu hayawezi kufaulu kama mambo matatu mengine hayajatimia. Jambo la kwanza ni amani kwa taifa letu la Kenya. We must have peace and tranquility in Kenya for us to be able to transform this nation. Jambo la pili, lazima wananchi wa Kenya wapate elimu na masomo ya kutosha ndio wachangie na mbinu ya kubadilisha taifa letu la Kenya. Na ya tatu ni kuhakikisha ya kwamba tunaweka interest ya Kenya mbele ya interest ya watu binafsi ama jamii ama ukoo. Tujue ya kwamba sisi wote we must be accountable. Accountability and integrity of leadership in Kenya is what is going to enable us to move the transformation of this country. Na kwa sababu hiyo ndio mimi nimeungana na nyinyi kusherehekea amani. And I want to tell the country, we are putting a lot of resources in the modernization of our security sector. We are committing close to 100 billion shillings in the modernization of equipment, building the necessary capacity so that we can secure our transformation and our progress. And that is why we are celebrating peace today in Kerio Valley. And it is important for us to begin here in this year. Mimi nataka niwahakikishia kwamba hiyo safari tutatembea pamoja. Wakati nilisimama sehemu hii, niliwaambia ya kwamba kwa mapenzi ya Mungu tutafanya bidii kama serikali, kwa sababu sehemu hii ya Kerio ilisumbuka karibu miaka 30, watu wakihangaishwa na mambo ya wizi ya ng'ombe, matatizo ya maafa, matatizo ya watoto kutosoma shuleni na mambo yale mengine yote. Lakini leo mimi nasema tunamshukuru Mungu jameni, tumpigie makofi Mwenyezi Mungu. In a very special way that today in Kerio Valley we have witnesses, we have testimonies Of what God has done through our administration to restore peace, stability, and the unity of the people of this Kerio Valley. Today here we have people from different communities. Tuko na wananchi kutoka Elgeyo Marakwet, Turkana, West Pokot, Baringo mpaka Samburu. Wote tukisimama pamoja na tukisherehekea amani. Mimi nataka niwashukuru wale wote waliohusika na hii amani. Wananchi wengi wamechangia. Viongozi wetu wa dini, nasema heko na hongera kwa kutuombea, kuombea serikali yetu na kuombea amani ipatikane katika sehemu hii. Wazee wote wale wa nyumba kumi, machief, ma assistant chief, provincial administration yote ama national government administration yote chini ya Waziri Murkomen na IG wetu na wale wengine wote, mimi nasema asanteni sana. You have my 100 support as you undertake this responsibility. Na sio hapa peke yake. Wakati Profesa Kithure Kindiki alikuwa waziri, tulikubaliana na yeye akajenga msingi, tukalete jeshi hapa, tukalete polisi wengi hapa. Murkomen akakuja akashikilia kwa hiyo msingi. Leo tunaona matunda ya watu kufanya kazi kwa pamoja. We are witnessing today what consistency and a plan and a program can achieve in making sure that this place that had been troubled for decades, today we are celebrating peace in this region. Mimi nasema asante sana.